Ni kweli hakuna anayekuwa mtu mzima bila kuwa mtoto. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli hakuna anayekuwa mtu mzima bila kuwa mtoto. Ila wazo jioni ya leo ni hili: kataa kudumaa kuwa mtoto bila kukua. Ndiyo, anza kula vitu vya utu uzima. Jizoeze kuanza hatua ndogo ndogo za ukuaji. Usikubali kubaki pale pale kila wakati. Kuwa. Pasta, sijakusikia. Usikubali kuonekana kila siku wewe ni mtoto bado, eti bado unafanya mambo ya kitoto. Ninakutia moyo katika makambi haya, ninakutia moyo unayetazama Hope Channel Tanzania. Imefika saa, imefika nyakati, yamefika majira ya kukua katika jina la Yesu Kristo. Usibaki na uzoefu wa jana, piga hatua. Ni kweli juzi ulipokuwa mama fulani hivi ulikuwa una uwezo kukaa dakika 2 unaomba. Sasa mbona bado ni dakika 2? Lini utafika dakika 5 kuongea na Mungu wako? Lini utakuwa? Kuna watu tangu wameanza kupokea hela na kuanza kuwa na watu wazima, zaka zao ni shilingi 5,000 kila mwaka. Kila mwaka ni 5,000. Hivi lini wewe utakuwa? Kuna watu sadaka ya kambi wameshakariri kwenye maisha yao. Yaani akitoa milioni 10 mwaka huu na mwakani nayo anasema mimi sadaka yangu ya kambi waga natoaga milioni 10. Wewe utakuwa lini bwana? Na kuna watu mbaya zaidi, wakati wengine hata basi wamebakia hapo hapo wanapiga mark time. Kila sadaka ya kambi milioni 2, kila sadaka ya kambi milioni 2. Yaani za kwake ziko milioni mbili mbili. Sawa, basi angalau hata wengine wanapiga mark time kwamba hapo hawarudi nyuma, hawaendi mbele, lakini wapo kidogo hapo hapo. Lakini huwezi amini kuna watu kadiri tunavyoendelea mbele, badala ya kwenda mbele wanarudi wapi? Wanarudi wapi? Jamani, wanarudi wapi? Wanarudi wapi? Kwa hiyo manake ni kwamba wanarudi kuwa watoto zaidi. Eti mpaka kula chakula wabembelezwe. Nani? Kula wewe nitakununulia pipi. Yani kaa kwenye makambi nitakununulia nani kitenge. Haya kaa. Eti naye ndio anakaa eti. Anarudi nyuma. Na ndio maana mimi sala sala nimewaelewa nyie wimbo mlioimba wa pili. Mnasema hivyo roho ya kutoa ya kurudi nyuma. Unaitoa wapi? Hivi mpaka wapi hiyo roho? Mbona unarudi nyuma wenzako wanaenda mbele? Wenzako sasa hivi wanasoma Biblia kwa mpango. Wewe mbona unarudi nyuma? Hata kuna mtu astuki hapa tuko kitabu gani?